Swala tano ni sehemu ya kuondoa mawazo. Allah anazungumza katika Suratu Hijri, sura ya 15 aya ya 97, walaqad na'lam annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbik wa kun ma'as sajidin. Tunafahamu kwamba wapata tabu kwa yasemao na shida ya dunia na nini, litukuze jina la Mola wako, pia kuwa miongoni mwenye kuswali. Kwenye swala kuna utulivu, lakini hupati swala ukienda haraka haraka, kuna taratibu zake. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliambiwa, alikuwa anasema ju'ilat qurratu aini fi sala, nimefanyiwa kwamba utulivu wangu wa kuondoa stresi na mabalaa mbalimbali ni katika swala. Ilikuwa ikifika muda wa swala, anamwambia Bilali, arihna biha, hebu tupumbaze kidogo, tuache dunia yetu na kwenye swala, angalau ataenda kusha stress pale. Ndio maana kuna sunna uje mapema msikitini, utulizane msikitini. Baada ya swala ufanye sunna au adhkari, utulizane msikitini.